Hali ni ya mvua mvua katika mji huu wa Kasulu, lakini wanaharakati hawa wa masuala ya kijinsia hawaogopi mvua.
BMG pamoja daima.
Hakika Kasulu hapa mkoani Kigoma wameamua kupaza sauti kupinga aina zote za vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto. Kama unavyojionea, hawa ni bodaboda katika mji huu wa Kasulu, wanafikisha ujumbe kuhusiana na kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia. Wanasema bodaboda, kama unampenda sketi za shule, kashone helmet, acheni watoto wa kike watimize ndoto zao. Bodaboda katika mji huu wa Kasulu wanafikisha ujumbe kuhusiana na siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili yalianza Novemba 25 na yanafikia tamati Disemba 10. Hapa ni mji wa Kasulu mkoani Kigoma. Maandamano haya yameanzia katika uwanja wa shule ya msingi Kiganamo katika mji wa Kasulu hapa mkoani Kigoma. Haya ni maandamano ya kupinga ukatili wa kijinsia. Hii leo Disemba 7 mwaka 2020, shirika la Kivulini kwa kushirikiana na wanaharakati mbalimbali wanaandamana kufikisha ujumbe kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia. Shirika la kutetea haki za wanawake na watoto Kivulini lenye makao yake makuu jijini Mwanza, ambalo linatekeleza mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia katika mkoa huu wa Kigoma, linafikisha ujumbe katika jamii kwa njia ya maandamano. Maandamano haya yameanzia katika shule ya msingi Kiganamo kuelekea katika uwanja wa Mashujaa. Hapa wanaharakati mbalimbali wanafikisha ujumbe kwa jamii kuachana na aina zote za ukatili wa kijinsia. Hii ni Kasulu na hapa ni katikati ya mji wa Kasulu. Maandamano haya kuelekea uwanja wa Mashujaa. Hili ni shirika la Kivulini, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambayo hufanyika kila mwaka kuanzia Novemba 25 hadi Disemba 10. Hii ni BMG TV, nami ni George Binagi. Hakika mwamko huu ni mkubwa sana. Unaweza ukaangalia hali ni ya mvua mvua katika mji huu wa Kasulu, lakini wanaharakati hawa wa masuala ya kijinsia hawaogopi mvua, hawaogopi manyunyu, wanajitokeza hadharani, wananyeshewa. Lengo ni kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba ukatili wa kijinsia hauvumiliki, hususan kwa wanawake na watoto. Hebu tazama hapa, hawa ni Watanzania wazalendo, wananyeshewa kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba vipigo kwa wanawake, vipigo kwa watoto, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi haukubaliki katika jamii ya Watanzania. Hapa shirika la Kivulini kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali, wanaharakati mbalimbali wanajitokeza hadharani kwa ajili ya kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia. Hawa ni bodaboda katika mji wa Kasulu, wanafikisha ujumbe kwa jamii kwamba wao si sehemu ya ukatili wa kijinsia, si sehemu ya kujihusisha na vitendo vya mapenzi kwa wanafunzi, si sehemu ya kuwapiga wake zao, si sehemu ya kuwanyanyasa wanawake kwa namna yoyote ile. Hakika huu ni mwamko mkubwa, huku wakiwa wananyeshewa na mvua, lakini hawajali, wanafikisha ujumbe kwa jamii. Hakika huu ni mwamko mkubwa sana. Wadau mbalimbali wanapongezwa, wanahimizwa kwamba ukatili wa kijinsia haukubaliki. Hii ni BMG TV, nami ni George Binagi. Miongoni mwa wadau muhimu katika masuala ya ukatili wa kijinsia ni pamoja na jeshi la polisi. Hebu watazame hawa wapambanaji. Hawa ni makamanda wetu wa jeshi la polisi, nao wamejitokeza hadharani kusema ukatili wa kijinsia haukubaliki.
Tazama wanavyonyeshewa, lakini hawajali. Lengo lao ni kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba ukatili wa kijinsia haukubaliki. Huu ni mji wa Kasulu na haya ni majira ya asubuhi. Manyunyu manyunyu kama ambavyo unaona. Wapambanaji hawa, wazalendo hawa hawaogopi kunyeshewa, wanafikisha ujumbe kwa jamii kwamba ukatili wa kijinsia haukubaliki. Haya ni maandamano ya amani ya wanaharakati mbalimbali wa masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Wamejitokeza hadharani kusema kwamba ukatili wa kijinsia haukubaliki. Hii ni BMG TV, nami ni George Binagi. Endelea kuwa pamoja nasi, tunakuletea kila linaloendelea hapa Kasulu mkoani Kigoma, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambayo huadhimishwa kila mwaka kuanzia Novemba 25 hadi Disemba 10. Hapa shirika la Kivulini kwa kushirikiana na wadau wengine wamejitokeza hadharani kusema kwamba ukatili wa kijinsia haukubaliki katika jamii. Sasa maandamano yameingia katika uwanja huu wa Mashujaa hapa mjini Kasulu. Hali ni ya mvua mvua, hali ni ya mvua mvua hapa uwanjani, lakini hakuna namna, maadhimisho lazima yafanyike na ujumbe lazima ufike. Maandalizi yote yako vizuri, na hapa ndipo maadhimisho haya sasa yanafanyika ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Shirika la Kivulini kwa kushirikiana na wadau wengine limeandaa maadhimisho haya. Lengo ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Basi kwa hivi sasa ni kuage, maana hali ni ya mvua mvua, lakini nikushukuru sana kwa kuitazama BMG TV. Mimi ni George Binagi GB Puzzle. Endelea kuwa pamoja nasi kupitia BMG TV upande wa YouTube, na kama bado huja subscribe basi fanya hivyo ili tuendelee kukupatia habari na updates mbalimbali. Hakika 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 Kasulu wamekuwa waungwana sana kujitokeza hadharani licha ya mvua kuwa imewapa ghadhabu kidogo, lakini hawakujali na ujumbe umefika. Asanteni sana, hadi wakati mwingine, bye bye.
Tumefanya kazi katika wilaya ya Kasulu. Wimbi kubwa la watoto wasio na uangalizi na wanaotelekezwa ni kubwa sana, na tumeshtushwa sana na idadi kubwa ya mashujaa. Nadhani kwa idadi iliyoko Kasulu ni kubwa sana, na tusipochukua hatua za haraka, wimbi hili litatupeleka pabaya sana. Kwa niombe kupitia maadhimisho haya kwamba tunahitajika jeshi la polisi, wadau, serikali za mitaa, tuje na mkakati mahususi wa kuwatambua watoto hawa kwa makundi makubwa wanaotembea wakiomba, wakiuza mayai, wakienda madisko ya usiku na kwingine, tuweze kuweka mkakati wa wilaya.
Baba mama tulieni, acheni magomvi pia, migogoro epukeni, mzijenge familia. Amani simamieni, magomvi kuyakimbia. Kuilea familia si kazi ya wahisani.
BMG pamoja daima.